Mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha na imefika wakati ambapo tunaketi kwenye mduara, mimi Abdalla Mambo, Mama Maliwaza na Kamche Menza, tuzungumze mengi kuhusiana na masuala ya kijamii. Lakini hili ni swala pia la kijamii mtazamaji, ambalo ningependa kuzungumza na wenzangu hapa studioni. Kabla kwenda mapumziko, mtazamaji, niliweza kudokeza tu kuhusiana na shughuli ya kuweza kusajili wapiga kura wapya, ama kama ungependa kubadilisha kura yako kutoka eneo moja hadi lingine. Kufikia hapo jana, mtazamaji, IEBC iliweza kunakili watu takriban 800,000 ambao waliweza kujisajili upya kama wapiga kura. Nikimshirikisha mwenzangu Kamche upande pili la studio, unahisi kwamba idadi hii iko sawa ama iko chini kulingana na takwimu za Wakenya?
Kadzo itakuwa iko chini kulingana na ile target yao waliokuwa nayo, itakuwa iko chini, maanake walikuwa wanataka takriban watu milioni 4.5 pale. Nakumbuka juzi tulikuwa na mwenyekiti wa tume hiyo huru ya uchaguzi na mipaka, Wafula Chebukati, wakati akiwa na viongozi wengine wa serikali katika mipango yao ama katika kuweka mikakati ya uchaguzi mkuu ujao, na alikuwa amesema idadi iko chini chini sana. Alitamka yeye mwenyewe akasema turnout is very low, lakini kwa Kenya anasema pengine Wakenya wanasubiri last minute kama ilivyo inavyofahamika ama kama ilivyo ada ya Wakenya. Na pia anasema pengine pia ni vile Wakenya wanajua kwamba hii process itakuwa inaendelea, japo si mass voter registration, lakini itakuwa inaendelea kwenye vituo mbalimbali wa maeneo tofauti tofauti humu nchini. Wakenya watakuwa wanaweza kujitokeza kwenda kuweza ku register hadi baada pengine kama miezi 3 kuelekea uchaguzini, sina uhakika hapo, lakini bado itaendelea. Lakini alikuwa anasema kwamba idadi hii iko chini sana yale matarajio yao, hususan wakiwa wanalenga vijana kati ya umri pengine wa 25 kwenda chini pengine mpaka 18 pale, wale ambao bado hawajajiandikisha, hawakujitokeza. Na Kadzo, nataka nifahamishe mtazamaji kwamba basi tuliweza kuwatafuta tu wale vijana mbalimbali hususan kwenye vyuo vikuu humu nchini, kuwauliza nyinyi mmepewa nafasi ya kujiandikisha ili muweze kwenda kuwachagua viongozi mnaowataka, lakini walitueleza mawili matatu pale, na itakuwa ndio inatupambia sehemu yetu ya Mizingile Jumapili hii. Kwa hivyo tutakuwa tunakuletea kauli zao moja kwa moja kutoka kwa midomo yao wanaposema ni kwa nini hawajaweza kujitokeza, wengine wakisema wamechukua, lakini wenzao bado wanasema hawajachukua, na watu wamesitia kuchukua kadi hizo za kura. Kadzo.
Naam, kwa hivyo ni Jumapili takriban saa 1 jioni, ungana naye Kamche Menza ataweza kueleza zaidi kuhusiana na swala hilo. Shikamoo Abdalla Mambo.
Marhaba, huyu hali gani?
Sina neno, mzima.
Aisemi nipo nashukuru.
Umechukua kadi yako ya kupiga kura?
Bila shaka ndio silaha yangu.
Mama Maliwaza, shikamoo.
Huyu alipata kitambo sana.
Wewe pia natumai ni mpiga kura.
Ehe.
Kamche, umezungumza vizuri manake juzi tu nitaweza kukiri na mimi pia nilikuwa sijachukua kadi yangu ya kupiga kura. Kisa na maana tukubaliane kitu kimoja, sisi katika kazi ambayo tunafanya waweza chukua kura hiyo siku ukaambiwa unaenda Marsabit asubuhi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa niliweza kuweza kujisalimisha, na kusema kweli ni kwamba baadhi ya wale officials wa IEBC ambao wanahusika katika shughuli ile wamekaa tu raha mashtari chini ya mti. Kisa na maana wale vijana ama wale ambao hawajajisajili hawajitokezi. Ni ombi tu kwamba ni muhimu sote ambao tunaweza kupiga kura tujitokeze katika shughuli ile, manake sio sawa kama Wakenya kuketi na kuzungumzia hali mbaya za kimaisha, kukosa kuwa na viongozi bora, tuzungumzie masuala ya ufisadi, iwapo wewe hapo nyumbani na yule ambaye yuko hapa studioni bado hajachukua kura yake. Kwa hivyo ni muhimu wewe uende kujisajili kama mpiga kura, na siku ile uende kuchagua mwanasiasa ama kiongozi ambaye unahisi wewe atakufaa. Ndio pale ambao tunawaita hapa studioni, ukimuuliza maswali basi ataajibika kwako, maanake ulimpigia kura. Sio kusema naomba serikali itusaidie iwapo wewe hujachangia katika kubuniwa kwa serikali. Tunazungumza kwa kauli moja naamini. Aya, mtazamaji, tukiingia moja kwa moja katika mjadala asubuhi hii ya leo, naona mambo yako mengi.
Mengi zaidi kuzungumzia asubuhi hii ya leo. Kuna mambo mengi ambayo yameweza kuangaziwa katika mitandao ya kijamii. Kabla tujaingia katika mada, ningependa kuzungumza na wenzangu kuhusiana na taarifa moja ambayo iko hapa gazetini kumhusu mwanamuziki mmoja ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za Kiinjili humu nchini. Wengi wamemjua, wengi wameweza kusoma kuhusiana na shida yake ya kindoa, kuachana kwake na mume ambaye alikuwa kwake. Alafu Saturday akaamua tutajua hatujui. Yaani unajua ule wakati ambapo mmemsahau mtu nini, akaenda kulingana na gazeti hili akaweza kufunga safari kwenda kwa nchi of milk and honey. Akakutana na Be. Na sasa picha zake za harusi yake na mume wake mpya zimeweza kuzagaa. Amekuwa ameachana na mume wake kwa takriban miaka, baada ya ndoa ya miaka 6. Alipitia mengi katika ndoa yake. Namzungumzia mwanamuziki Gloria Muliro. Sijui kama mwenzangu Kamche aliweza kuona taarifa hii kwenye mitandao ya kijamii. Mama, hii ni story ya mtu ambaye aliteseka muda mrefu, akaamua kwamba anatoka, akakaa peke yake. Mwenyezi Mungu akambariki. Umekubali kwamba ile kasumba yako kwamba watu wakae wavumilie sio sawa?
Kwanza Abdalla Mambo, eh?
Tunakubaliana mama asubuhi ya leo?
Tunaangalia kote kote, twapima mizani.
Mama ushaanza kuharibu. Naam. Wasema tuangalie pande zote mbili kama.
Kama uzito ukoje, kama alijistiri, kama huyu naye akuwa mtukutu, vinaweza kuunganishwa tena.
Abdalla Mambo.
Naam.
Nikikurushia swali hilo hilo. Wengi mama kasumba yake ama kawaida yake ni kusema watu waketi wavumilie zile hali. Umeweza kusoma kuhusu ndoa iliyokuwa ndoa ya mwanamuziki huyu, dhiki ambazo alizipitia, na sasa hivi Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki na mume mwingine. Utamshauri vipi mtu ambaye anahisi pale ambapo yupo sasa hivi amebanwa katika njia moja ama nyingine, labda anahisi kwamba kuna dhulma katika uhusiano ambayo yuko nao sasa hivi?
Naam, asante sana Bi Mwenyekiti. Mimi ningeomba nikwambie jambo moja kwanza. Mtoto wa kike wakati ambapo akona kazi, ana hela zake, wajua ni vingumu sana umweke chini umwambie kwamba tafadhali, hii ndoa ijapo ina matatizo nisamee, tuelewane tu. Ni vingumu yani akae katika hiyo ndoa kwa hiyo hali, maanake mara nyingi ukiangalia hata utafiti na utafitafi uliofanywa inaonyesha kwamba wale walalahoi, unapata kwamba wanawake ambao wanatoka katika sehemu za walalahoi wanavumilia ndoa kwa muda mrefu, maanake unakuja kupata kwamba ndoa yao haina ile shida nyingi watu kupigana ya kwamba mimi natoka naenda nafunga virago vyangu naenda kwa mamangu na nini, hapana. Lakini watu wenye maboga saba ndio unakuja kupata kwamba mara nyingi pale hata kama wanaishi pamoja, lakini unakuja kupata kwamba hakuna ile ufuraha. Unapata saa zingine baba analala katika chumba cha watoto, chumba cha wageni, mama analala katika yani wanavumilia pale ili walee watoto. Mara nyingi hata unapata kwamba baba ako na nyumba nyingine mahali fulani analala kule, mama anakataa, mimi hii ndoa haitaendelea tena, mimi naenda. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa hela. Hela ni shetani, hela ni shetani. Wakati ambapo unapata hela unamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie nikanyage hii hela isiwe juu yangu, ama nipatie kiasi fulani cha hela ambapo mimi nitaweza kuidhibiti ili hela isije ikanidhibiti mimi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yeye alitoka kwa ile ndoa, ndio sijasema ya kwamba alifanya makosa kutoka wala nini, manake najua vizuri sana hata mmewe aliomba msamaha na alijinyima raha kwa muda wa miaka 2 akilia akisema kwamba amentoka huyu mke wangu, mimi nampenda sana, lakini yeye alishaamua akasema kwamba anatoka. Ijapo alikuwa anatoka narudi, anatoka narudi. Katika wakati ndoa ni changa, Bi Mwenyekiti, ina mgogoro nyingi, inatakikana uvumilivu, inatakikana jamani kuelewana. Baadaye baada ya miaka 10 hapo ndio utaona kwamba kumbe huyu jamani nimekutesa sana mke wangu, tuishi kwa amani, tupendane. Lakini kama bado ni changa, mtaguarana, mnakwambia kwamba ni makonde nini, hususan Kwa sababu unakuja kupata kwamba hii ndoa imebarikiwa na hela. Mungu hajapatia watu hela ya kwamba hii hela ije ikalete mgawanyiko katika ndoa. La, Mungu anakupatia hela upate, amekubariki, lakini ujue ya kwamba amekubariki na hii hela. Wewe kama mtoto wa kike ujue kwamba hii hela isiwe ikaifanya kwamba mimi ni mdharau mume wangu. Hii hela kama mwanamume, hii ndio hela isije kaona ikanifungua macho ya kwamba kule nje mimi nione kuna warembo zaidi kumliko huyu ambaye nimekuwa na yeye. Sasa cha msingi inafaa wakati ambapo mnaoana, wakati ndoa bado ni changa, mjue ya kwamba jamani, mimi ninakuoa. Maana wakati watu wanafunga pingu la maisha, wanaambiwa nitakupenda kwa mazuri na mabaya, kwa machungu na furaha. Kwa hiyo inatakikana ya kwamba wakati hela imeingia imeweza kwa nyingi, wewe kama sheria ya kidini, wewe kama masuala za kikwenu inakuruhusu uoe mke wa pili, muulize mkeo ya kwamba mimi nataka kuoa mke wa pili, je, sababu ya 1 2 3, au kwa sababu ya kidini, au kwa sababu ya muelewane mwanzo, alafu mlete mke wa pili. Lakini ikiwa sasa italeta mambo ya kutoelewana, mambo ya kutokusikizana, mambo ya kumpenda mkeo ili na atoke aende, naye mkeo pia vile vile atasema kwamba mimi ataniambia nini, nina hela zangu na nini. Unakuwa sasa na kiburi. Mwenyezi Mungu apende kiburi. Hela ndio chanzo cha kila kitu, ndio chanzo cha dhambi. Kila kitu ina chanzo chake. Ukiwa mgonjwa umeenda hospitalini, daktari anakupima, anataka kujua chanzo cha hii maradhi ni wapi, aanzie na hapo. Asante sana Bi Mwenyekiti.
Shukran, shukran sana Abdalla Mambo. Mtazamaji, zidi kuzungumza nasi asubuhi ya leo kupitia mitandao ya kijamii. Mwenzangu ni @Kamche Menza, mimi unanipata @Kadzo Mungela Salim kukua kipande. Unasema jambo Kadzo, anawatizama nikiwa maeneo ya Mombasa, Kenya. Jackson Macha, shukran sana, napata jumbe yako asubuhi ya leo. Kumbuka kote unaweza kunipata kwenye Facebook, Instagram, Twitter @Kadzo Mungela. Mwenzangu ni @Kamchemeza, nitakuwa napitia zaidi jumbe ambazo nazipata asubuhi ya leo. Kuna taarifa nyingi ambazo zimeweza kujiri na ni muhimu sana tukiweza kuzipitia asubuhi ya leo kabla ya kuingia kwenye mada ya asubuhi hii ya leo. Kuna picha hapa ambayo imeweza kuzagaa sana katika mitandao ya kijamii na ni nukuu ya rais wa 2+225 255 akisema kwamba mwanamme mkiombwa pesa na wasio wake zenu, toa ripoti kwa polisi. Hii ni kwa mujibu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nikishirikisha mwenzangu Kamche upande wa pili wa studio, unakubaliana na kauli hii?
Kwani wataombwa ama hata wanatoa wenyewe? Manake sasa kaza niulize, hii kuombwa na kutoa ni tofauti ama ni vipi? Manake pengine ameniambia niende dina, alafu anitumie pesa, manake anitoa pesa zile pale, anitumie pesa nichukue pengine kama ni Uber. Sasa ile ni ipi?
Oh, akutumie fare.
Na
Yaani wewe uko kwa kamati ya kutumiwa fare.
alafu nisiende na ameituma mwenyewe ile pesa, alafu mimi nisiende kule dina.
Naam. Ehe.
Sasa ndo nifanyeje? Niripotiwe polisi ama
Huo ndo utapeli. Hiyo ndo kwa maana umeambiwa toa ripoti kwa polisi. Huo ni utapeli.
sikumwambia atume mimi. Kwanza nsema mwenyewe unapatikana saa ngapi? Ah, mida ya saa 11. Basi acha kutumia fare. Waka wapi na kamali fulani? Ah, basi acha kutumia fare. Wewe jitokeze mida ya saa 11:30, saa 12 jitokeze pale Kempinski ama ni wapi pale, jitokeze. Pesa ndio hiyo, M-Pesa ndio hiyo. Message nikiangalia hivi zishaingia 5,000 zangu, 10,000 zangu. Nafaa nichukue taxi pale niende zangu kule. Alafu mimi nzime simu nikutuma kaza unitumie pesa na sikukuomba. Sasa pale mimi ndo nishikwe, niripotiwe ama mfanywe nini?
Wewe ndo upigwe ripoti wewe, manake hiyo ni tapeli, sivyo Abdalla?
Sijatuma mtu mimi. Hapo lazima tuwe wazi na lazima tuelewane. Ni kuombwa, wale watakaoomba ndo waripotiwe kwa polisi ama watakaopawa. Maanake kama nikupawa sijaitisha mtu.
Lakini ujue ulipewa zile pesa ili uzifanye nauli. Sasa utapeli wako ni kwamba hukuzifanya nauli, ulienda kutenda saluni ukatengezwa nywele, ukaenda ukapunguza madeni yako uliokopa.
Yaani Kadzo, umenialika tarehe, umeniambia njoo tukutane mahali, uniona sina pesa mimi mpaka umesema ukaona unitumie pesa, eh?
Hilo hoja sikatai.
Yaani ulikuwa uone mimi siwezi jifikisha hapo mahali, nikaja tukala hapo mkahawani tukanywa chai yetu, tukala mandazi yetu ama mahamri ama chapati.
Naam.
Ukaona sina pesa mpaka unitumie. We kama unitumia, nije Nije zinunue nguo nifanye nini?
Sasa hapo ndo unakuwa tapeli, maanake ungeweza kuenda pale ukajifikisha, hata kama ungekaa dakika 5 4 ukajifanyisha umwana kichwa ama nini, hapo ungekuwa si tapeli, maanake kichwa kimekuuma cha ghafla. Lakini nawaibia siri. Ngoja nimshirikishe Mama Maliwaza kwenye mjadala asubuhi hii ya leo. Mama, unaamini kwamba vitu kama hivi vinaweza tokea humu nchini Kenya? Maanake Kenya tumezoea kina Kamche kukula fea. Kama hii huu ujumbe, mwanamume ukiombwa pesa na wasio wake zenyu, toa ripoti kwa polisi. Unahisi kwamba kitu kama hichi kinaweza tokea nchini Kenya?
Kenya haiwezi, itahitajika maombi makubwa sana. Hawa hao polisi wapeana pesa, akuona una basi fare akwambia haya, panda nini fare yako ndio hiyo, panda basi. Utamshtaki wapi? Mambo ni kuangalia. Mwanaume ni mwanaume, ndiye akaitwa mwanaume, na mwanaume maumbile yake alivyoumbwa ni wa kutoa, ya msaada, ya kupenda, ya mapenzi. Mwanaume ni wa kutoa.
Huyu hajazaliwa mama. Wanaume wa Kenya ni mkono gulu, ndio maana yeye hawezi sema Kenya ni mkono birika.
Sasa nyinyi mwaongelesha na sauti za juu, nafikiri mambo pale atanipongeza.
Naam.
Wanaume wa sasa kwa vile wenda mbio za shinda hata hizo SGR, wataka wabembelezwe ndio shilingi itoke mfukoni. Lakini kama Kadzo wangu hapa, Kadzo ye mwenyewe akiingia tu atakwambia bwana, mimi ninachoka sana, ni hebu nipeleke pale nikapate vya baridi nitulie. Ah, hujamjulia mwenzako hali. Kadzo ukimwambia atakuuliza yeye ni mfungwa. Lakini sasa kwa sasa ataka mume akija ama ni mtu wa kawaida akija, kama ndio akudeti ama vipi, akija mjulie hali. Ule mdomo wa kike na maneno matamu matamu yatatoka pale, zitatoka zenyewe bila mambo mengi. Mwambie mume wangu umeshindaje? Haya, utarajiwa utakuwa mume wangu, kukoje huko nje? Kijua kilikuwaje? Mvua imekunyeshea sana, nafikiri nitakutafutia mwavuli niwe nikikuwekea kwenye mahali sehemu, ukienda usinyeshewe. Haya, mtoa nguo, badilisha, piga viatu rangi, zatoka zenyewe. Lakini hiyo time kizazi cha sasa hakuna. Ukimwambia akupigie viatu rangi atakwambia kwani wewe una mikono? Unayo.
Mama, hiyo si tabia nzuri. Watu wako hapa katikati ya mji wengi tu wamejitolea kuja kutafuta sima ya kila siku. Mimi nipige rangi na kuna watu ndo kazi yao. Mama, hiyo nayo wewe. Naona tukikushiriki wasichana wengi hatutaolewa. Haya, ngoja nimshirikishe.
Ndio mtaolewa, ukiwa mzuri
Kama kazi ni
Tutachoka Kadzo,
utaolewa.
kupiga rangi.
tutachoka. Hata sasa tutaolewa lakini tutachoka. Manake twaenda makazini, tutarudi nyumbani usiku, alafu sijui bado kuna kupiga pasi, kuna sijui kupiga viatu rangi, wewe sijui utafute soksi ziliangushwa wapi.
Viatu vya mume wako vipige vizuri.
High school kwenyewe mama, sikupiga rangi, itakuwa kwangu nyumbani.
Kadzo wewe mtukutu kweli.
Ngoja nimshirikishe Abdalla Mambo upande wa pili wa studio. Shida ya wanaume inakuwaga wapi? Mtu haja kuingia mfukoni akatoa zile pesa, unaenda kushtaki kwa misingi ipi? Ni kweli sijaiona mtu akamwingia mwenzake mfukoni kamtoa pesa. Siku zote watuma kwa hiari yako, maanake simu utajua namba, utie na pini yako ambayo ni ya siri, pini yako siri yako, unitumie hela. Leo hii uambie ukanishtaki, nilikuingia mfukoni nikakutoa.
Naomba tena nikujulishe jambo moja.
Naam.
Unaona jinsi unavyopanda mahindi ama mimea yote ile, iwe miche nini na nini, wajua ikiota unaipalilia, unanyunyuzia maji ili na wewe upate mavuno bambam.
Naam.
Mazuri.
Katika maisha ya mapenzi ni vivyo hivyo.
Kabisa.
Mapenzi inapaliliwa, inanyunyiziwa maji. Mwenyezi Mungu alipatia mtoto wa kike nguvu kushinda sisi. Sisi tuna nguvu ya misuli, nguvu ile ya kutembea na nini, lakini nyie nakwambia kwamba mtoto wa kike ni dawa kwa mwanamume. Mimi naweza kuwa kabla nioe, ukikutana na mimi ungekutana na mimi nilikuwa mchafu, nilikuwa mimi mwenyewe sijui kuongea na nini, yani mtu mtukutu mtukutu hivi. Lakini wakati ambapo nimekutana na mtoto wa kike tukapendana tukaoana, Na kuja kubadilika kitabia na kuwa mpole na kuwa msafi na kuwa na nini, hayo yote ni bidii ya mtoto wa kike. Kwa hiyo ina nguvu fulani katika mtoto wa kike Mungu aliwawekea. Mimi naweza kuwa jamaa ambaye nakwambia hata tone la hela yangu huwezi ukaona. Wengine wanasema kwamba hela yake hiyo ni jua. Lakini kama ni mtoto wa kike akikuja hivi, hata niomba macho tukurombua, kukurembua macho hivi peke yake, hela ishatoka. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi, ili kama wewe hata ni mke wangu, wacha mke, kuna mke na kuna hawara. Hawara hafai kukuomba pesa, itatoka yenyewe ikiwa basi yeye ako na zile mbinu ya kutoa pesa kwa mwanaume. Kwa hiyo basi vituo vya polisi vitajaa sana, watu watakuwa wanapiga ripoti, mimi nimeomba pesa na huyu. Jambo la kwanza ni nani? Ni mke ama ni hawara? Na ujue kwa mwanaume yeye hajui hawara, hajui mke, yule ashampenda ashaenda na yeye, huyo basi ndio anamtambua. Lakini mtoto wa kike yeye, jinsi alivyosema hapa shangazi yangu ya kwamba mtoto wa kike ni wa kupokea. Mtoto wa kike ukimuoa anapokea kila kitu kutoka kwako, atapokea mali yako, atapokea mimba yako, atapokea nini na nini, kila kitu. Wao walipewa neema ya Mwenyezi Mungu ya kupokea. Kwa hiyo nani atakataa pesa jamani?
Kweli kabisa. Na hiyo hali umesema ni kwamba hutoi tu pesa, wafanya kupalilia uhusiano.
Lilia.
Naam.
Kwa hivyo kama umependa nipaliliwe. Natumai kwamba wanaume wa Kenya hususan huyu mtazamaji ametuma jumbe, amesikia huu ujumbe. Maanake yeye anaonekana ndo wale mkono birika, mshambi wa ndugu yangu babu, kwamba ni muhimu kupalilia. Wasemaje? Asema Kamchaki ni wale wa kukula fea. Ashaweka hiyo red flag, men should run away wakiona Kamche. Tena tangu lini Uber ikawa ni shilingi 5,000? Kwecha sisi. Sasa hawa ndo wale nilikuwa nazungumzia. Hawa ndio Abdalla Mambo nilikuwa nawatajia. Hawa wenye mkono glue, mkono gamu, yani hawapendi na pesa zao.
Kazi yajua mpaka ya kuuliza waishi wapi, na hapo hapo mkahawani mtakapokutana, yajua ni tikiti ya Uber hapo itakuwa ni kama ngapi?
Asione mtoto wa kike.
Ni kama 600 hivi ama ni kama 800 ikienda zaidi. Kwa hivyo acha nimtumie 1000.
Naam.
Hao hatuwataki. Wewe tuma ya zaidi. Wajuaje nina nguo ya kuvaa basi nije huko mkahawani tupatane kama ndina.
Naam.
Wajuaje viatu ninavyo, pengine na mwenyewe nataka ni navaa nguo pengine nyeusi, nataka viatu vya kala hii. Wajuaje ninavyo mwenyewe? Ukinipa zile 10,000 sinaenda nunua, pengine naweza pitia pale dukani mwenyewe nikatafuta kadress kangu smart, kiatu changu smart, pengine nywele pia hata hazinifai. Haya, wewe unibeba tu juu juu, njoo tupatane, wajua niko hali gani? Usitume 1000. Usitume 1000 hata kama fare wajua ni 200 ama 300, usitume 1000.
Kweli kabisa, nakubaliana nayo Kamche, nakubali na wewe kabisa, kwa sababu unajua katika hali zetu kama Wakenya ama kama Waafrika tumezoezwa katika kila jambo unafanya kwa wingi. Mfano, ukiwa uko pale kwenye kungwi ama kwenye shangazi, anakuambia pale ambapo unaandaa chakula cha jioni lazima uandae kingi. Uandae kwa sababu mko watano mkaandaa chakula cha watu watano. Unaandaa zaidi kwa sababu huwezi jua kunaweza kuwa na mgeni akajitokeza, ama labda sahani ikaanguka, chakula kikamwagika. Yani kuna mambo mengi yanaweza tokea. Kwa hivyo ni muhimu pale ambapo unaandaa chakula kama mtoto wa kike usiandae kwa kuhesabu watu vichwa ama matumbo. Vile vile mtoto wa kiume ukiwa watu magopesa usitume kwa kubania bania. Tumesema kama Afrika ni kutuma nyingi nyingi.
Usibanie. Usibanie.
Mtazamaji, anachukua pumziko kidogo hapa studioni. Tukirejea tutakuwa tunazungumzia mada nzima ya mwanamke mmoja hapa ambaye aliweza kutalikiwa ama kupewa talaka na mume wake, kisa na maana hajui kupika pilau. Unajua kuna wale ambao ni pilau ndiyo atatia samaki, atie waru, atie minji, atie karati, alafu aje atie supu mba. Hao ndo tunazungumzia asubuhi ya leo. Na je, kama mwanamke ama mke wako hajui kupika ni sababu ya kumpa talaka? Weza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii @Kadzo Mungela, @Kamche Menza, @KBC Channel 1. Tutakuwa napitia baadhi ya jumbe ambazo napata muda usiokuwa mrefu. Usibanduke.
Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Kumbuka kwamba tunazidi kuzungumza katika mitandao ya kijamii at KBC Channel 1, at Kadzo Mungela, at Kamche Menza ndio unaweza kutufuata. Kuna mtazamaji ananiambia hapo mjadala wa pesa kutoka na kupalilia ndo pamenipunga zaidi. Shukrani sana Posha kwa jumbe yako. Mtazamaji, kama nilivyokuwa kuahidi hapo awali ni kwamba tutakuwa tuna dandia moja kwa moja mjadala sasa hivi tukizungumzia swala zima la mwanamke ambaye anashindwa kupika ama hajui kuandaa zile nakshi nakshi za jikoni. Kidogo hakupita huo mtihani. Kisa na maana, mtazamaji, kuna mzee mmoja katika kaunti ya Tana River aliweza kumpa talaka mke wake baada ya kupika pilau ndivyo sivyo. Kwa hivyo kulingana na mimi, sio kulingana na yeye, labda hii pilau iliwekwa minji, waru, karati akamaliza akatia supu juu kwa juu alafu akamwandalia mume wake. Kulingana na yeye ni kwamba ndoa yao ilikuwa ni nzuri kabisa, wenyewe walikuwa wamekubaliana, walikuwa wanaishi vizuri. Akamwambia kwamba mimi nilienda 001 nikapita labda ni dishes fulani pale nikapakuliwa ama nikanunua sahani ya pilau. Kwa hiyo pilau kwa kweli nimeipenda sana, sijui mke wangu kama unaweza kunipikia. Beba akasema hata usiwe na wasiwasi, pilau tu.
Kati ya bizari.
Kilichojiri achia hapo kwa hapo. Najua Kamche ni gwiji jikoni, kwa hivyo hata sitamshirikisha manake ninamwona yeye amcheka wenzake. Wacha nianze na Mama Liwaza hapa kando yangu. Mama Liwaza, mwanamke ambaye hajui kuandaa jikoni, unaona, ukimwambia apike chai akutilie viungo na kutilia pilau masala, ni mke ambaye unafaa kumpa talaka?
Haufai kumpa talaka kwa sababu mkioana ni pahali pa kutengeza na pa kujenga, na ushamuoa ni wako.
Naam.
Kama yeye ajui, alifanya tu makosa kuitikia nitapika. Ule mke ingekuwa amejifungua na uwazi kabisa, mwambie mume wangu, sijawahi pika pilau. Kama unajua siku moja nifunze, mimi nitakuwa nikipika. Lakini makosa yake ni vile alinyamaza na labda ajui kupika pilau yenyewe, ndiye akaipika pilau vituko. Lakini yeye mwenyewe ingekuwa angejieleza, ama kama kuna jirani yake anajua, ama shangazi yake yuko karibu, ampigie simu, ama rafiki yake wa ndani kabisa amwite, mwambie mimi nataka kupika pilau, nitumie hata kwa simu message, nitaanza wapi na nitamaliza vipi, badala ya wewe kupika kitu kile ukijui. Na wasikia Watanariva kwa kula naye wale wataka shete shete, ni watu wa kupenda shete shete, si watu wa kuchemshiwa ama kukaangiwa tu juu kwa juu.
Naam.
Pale mume wake badala ya kumtalaki angekaa naye chini amwambie, mke wangu, pilau haipikwi hivi. Kama ulifunzwa kwenyu kupika pilau hivi, hapa palikosa kidogo. Pilau uanze ikapikwa hivi, na kama mume wake ajua muoneshe kupika, na kama ajui amuitie wifi yake ama amtembeze kwao akaone pilau inavyopikwa. Maana ukienda kwa mama mkwe siku ya kwanza kwanza atakwambia mtoto wangu usiingie jikoni, wacha mimi nipike leo, kesho utapika wewe. Kama ajui kupika mwambie basi siku hiyo mume wako amwambie apike pilau. Wewe uko pale jikoni waandaa tu, wamenya vitunguu kaweka, ukitupa macho ukiangalia angalia, utajua kupika pilau.
Naam. Umezungumza.
Kwanza haina hata kazi nyingi kupika. Biriani labda ungeniambia kazi. Biriani uchenga watu wengi sana.
Naam. Umezungumza vizuri ulivyosema kwamba mila na tamaduni zetu ndizo ambazo zinatuongoza kama Afrika. Ningependa nimshirikishe dadangu Kamche upande wa pili wa studio, manake kwetu kule Madzigatsumfi wa kawaida ukiolewa siku ya pili waraushwa upike wakwe zako sima ili tu wajue kama wewe uko sawa, uko sawa kwenu.
Kama wajua.
Kwa hivyo labda tatizo hapa lilikuwa wapi? Alafu ushai notice by the way, wale watu hawajui kupika ndo huishi jikoni. Yaani mtu masaa mawili yuko jikoni, jasho lime.
Siku hizi tuweza Google tuone mapishi, tuone recipe vile ilivyo.
Naam.
Lakini sasa kazi wamesema ukiolewa kule kwetu kweli, siku ya pili unkuja leo, harusi ilikusha jana, ushakuja kwa mumeo, kesho mwamkia sasa, ambua haya pika.
Hapo ndo mbivu na mbichi zitajulikana. Kamche, kama hujui kupika pilau, we aibu itakupata. Kama sima hujui kuisonga, kwanza Kadzo, kama mlizoea kupika sima ya watu wawili kule kwenu watu watatu, hapa pana sima ya sijui watu 10, watu 20 uipike. Kama huvijui Kadzo, ni kuaibika.
Naam.
Lakini mi ni mwanamke, nitamtetea mwanamke mwenzangu. Hilo swala la kusema kwamba ati mume alimpatia talaka kisa na maana sijui alipika pilau la vipi vipi.
Naam.
Yaani haya yote ninayokufanyia tangu tulipooana, haya yote niliyokufanyia hayakukufurahisha. Leo hii ninakosea ati ninapika ati ninakosea tu pilau, ninaiweka sijui viazi, ninaiweka peas, sijui ninaiweka ukwaju na mbirimbi zipi sijui, ati wanitaliki.
Alafu kuzidisha ukapika pilau ya samaki. Tena ukamtia njegere ulipo kwa stadi.
Haistahili, haifai Kadzo, haifai. Kama ninafanya kosa moja leo, hebu angalia yale mazuri niliyokufanyia kule nyuma kwanza.
Nirekebishe.
Yale mazuri niliyokufanyia, kama ninafanya kosa moja, kama ninapika pilau baya leo ama ninapika chakula kibaya leo, wajuaje nilifundishwa kukipika nyumbani? Leo hii wa pwani ndio wanajulikana wanajua kupika biriani. Uchukue mwingine mwenye si mpwani, umwambie kupikia biriani, akupikie vituko, ati umtaliki. Kisa na maana kupikia vituko, wajuaje kwa walifunzwa? Kwetu tayari sisi kutayarisha samaki, ama ninazoea kutayarisha samaki mimi wale wa baharini. Leo napata samaki kutoka Lake Victoria pengine, nashindwa huyu sijui nimpake nimtie chumvi kiasi gani, vile vile vya Mombasa. Maana kwa Mombasa wana chumvi tayari baharini, kwa hivyo chumvi yake itakuwa ni ya chini. Aya, huyu naye sijui kama nimweke chumvi nyingi ama nimweke chumvi kidogo, sijui kama wana chumvi ama hawana chumvi. Kumbe hawana chumvi, nafaa niweke chumvi ya kutosha pale. Kadzo leo mimi nakwendeka chumvi kidogo, bwanangu yuala yasema samaki hana chumvi, sijui kupika. Nilikuwa najuaje mimi? Nilikuwa najuaje? Ningejuaje?
Na kuelewa nukta yako, wewe umesema kwamba labda hiyo siku mkono kalegea.
Pengine siku mkono ulilegea, ama pengine huyu mke kwa hawajawahi pika pilau, pilau lenyewe afanya kulisikilia mtandaoni, ama wakienda out na marafiki pengine alile tu pale, pengine akaona aibu kuuliza marafiki zake, jamani nasikia pilau, pilau lapikwaje? Ninavyokuambia Kadzo, kuna marafiki nao wenye wanasema pia bado hawajui kupika pilau, lakini wananiuliza Kamche, oh jamani tueleze pilau lapikwaje. Wale wako tayari kujua kupika pilau ni sawa, tutawafundisha watajua, lakini kwa wale ambao hawajui na hawajasema, hata akikosea, sidhani kama ni tikiti ya kumpatia talaka. Haifai Kadzo. Mimi jamani, mwanamke naongea kuhusu wanawake wenzangu na wahurumia, na lazima tutetee haki zetu.
Kama wanawake.
Kukosa kupika pilau, hata ngalipika libichi, nalipika kweli ni tamu, lakini mbichi, utaniacha?
Ni mahaba pia kula chakula hakijaiva.
Siwaona pia mahaba.
Kazo watu wale
Ni mahaba.
Pengine
chakula kibichi.
Si ndo mahaba.
Kadzo, pengine pia ninapika vile makusudi likuwe bovu bovu, nikuone wewe hasira zako zitafika wapi.
Si ndio?
Mungu anisamee, kumbe ninakosea, kumbe hasira zako zafika kwa kunitaliki. Yaani leo ndo ndoa yangu.
Ni mahaba pale ambapo hakijaiva.
Lakini
Si wali ni mchele umpigwa maji, wamwambia baby chakula kibovu, lakini si ndo ndoa, tuvumiliane au vipi Abdalla Mambo?
Si ndio? Si mlisema kwa mazuri na mabaya, haya ndo mabaya yangu.
hivyo unatamka kabla hajaanza ugomvi. Na
Sio kwamba unatemka, hata akikuuliza vipi leo mbona mkono kidogo naona kama umelegea, wamwambia tuliambiwa for better for worse.
Kwa matamu na machungu, leo ni uchungu, shiba hiyo.
lakini Kazo, tukirudi hapo hapo, naona ni wasichana wa sasa wadiriki kufunzwa wakaelewa.
Naam.
Na ndio mi nasema naona kama mtu atakakuolewa na ajue vitu kadhaa kadhaa sijajua, tafuta somo mara moja, si siku nyingi. Ndio naona watoto wa kike unasema wabara wazuri, ukiolewa uenda na somo wako siku 7, we hutapika, utakuwa kitandani. Akipika mko naye jikoni, somo akuonesha vitunguu venye kungua kidogo vya brown brown, hivyo si vya mchuzi, hivyo ni vya pilau. Vitunguu venye kuwa kama vitakaribia kuiva ndio waviungia mchuzi. Haya, we wasema hiyo na samaki, watu upike samaki mpaka na magamba hawajui kuyatoa. Watu ukimletea mke wako nazi kama elewi, na mimi husema mara nyingi, hata wewe uniambia heri kitu kama hujui useme, utapata faida.
Naam.
Kaletewa nazi, afadhali hata huyo wa pilau huyo alipika kati ya supu. Akaletewa nazi, akaletewa mchele, samaki nini, akaambiwa atupikie. Akavunja zile nazi, akarudi akamenya viazi, Akakanga mchuzi na vifufu vyote ndani na nazi nzima nzima.
Wajua mama, nakuelewa ulivyosema na vile ambavyo ulitaja somo, lakini tukubali kwamba hii ni Kenya. Kenya tuna mseto wa kabila kama ngapi? 50 vile. Kwa hivyo watu ni tofauti. Mfano ukipata mimi Mgiriama, usije ukaniambia mambo ya pilau, kwetu tunasima na kitu kiluma. Kwa hiyo mambo ya pilau hiyo ni bonus, ukinipata kwamba najua kupika bonus. Wengine utakuta kwamba kwao ni michemsho ndo ya vuma, wachemshe kila kitu, kama ni nyama wanapika hata na damu. Maeneo mengine utakuta kwao zaidi wanashabikia samaki. Kwa hivyo kila mtu ana jinsi ambavyo alikotoka kwao upishi wao unafanywa. Sasa hivi sasa ukija uniambie mimi ni nzoea kwetu tutapika labda mudhokoi, githeri, mokimondo, chakula ambacho nimezoea kukiandaa. Ukinipa kizungumkuti cha pilau, pia wewe wanijaribu wazimu mama, ni twende polepole. Labda ukaniambia siku moja ningependelea kama utanipikia pilau, wajua kupika pilau mke wangu? Ukakwambia sijui kupika pilau.
Ehe.
Lakini pale pia angalia ni nani unapatia mtihani. Sio kama wale madaktari unapeleka watu fanya lakini wacha nisiingililie hayo. Wacha nimshirikishe Abdalla Mambo upande wa pili wa studio. Kusema ukweli ni kwamba japo nawatetea hawa wanawake, kuna wanawake ambao wana mitihani. Kuna wanaume ambao ndani ya nyumba zao hawali. Yaani yeye akitoka kazini ni apitie maeneo maeneo, mama ntilie wapi, angalau apunguze lile njaa, manake kule nyumba ni shaka, yani ni shaka juu ya shaka. Unakuta mtu anakuambia amepika mahamri akiamsha kinywa. Hilo hamri huelewi kama ni mahamri, ni mandazi, ni donati, hedu ni jiwe. Manake zote hizo zatokea kwenye lile lihamri limoja.
Zatokea.
Kwa hivyo ni jambo ambalo wanaume wengi wanaumia nalo. Ushaona mtu anakupikia chakula kitunguu saumu hakikuiva, huelewi ni kitu gani. Wengine waona wazi hii ni kitunguu, hii ni tomato, yani hajaunga mchuzi ukaungika. Huyu mwanamume tumsaidie vipi? Ni sawa kumtaliki yule mke kama kweli ameshindwa? Maanake kama ulivyosema kuna mengi yanayokupeleka katika ndoa. Sasa huyu hata tumbo haangalii, ana maana gani?
Aise, nimewasikiza kwa utaratibu na nimenyamaa sana.
Naam.
Bimenza.
Tupe zito, tupe zito, bwaga zito, manake najua untupangia.
Mimi naomba niwaambie jambo moja.
Naam.
Kwa maisha kuna kitu kinaitwa chuo. Chuo ya ndoa hautauikwepa, upende usipende. Watoto wa kike wakati ambapo bado hawajavunja ungo, wakati anaambiwa ndoo ufagie, piga deki, fanya hivi, anakuwa na ile hali ya usununu usununu, anakataa, anaambia mamake sijui nini, mama mimi nichoka, mama mimi sitaki, anakwepa. Isitoshe wale ambao wamelelewa katika waliojiweza, mboga saba tunaitwa watu wa pwani, unakuja kupata kwamba huyu ambaye ameletewa mjakazi kila kitu, mjakazi amekubali, hata manake pia ni mtoto. Unajua mtoto wa mfalme ni mfalme vile vile, ana hela, anapatia mjakazi, nifulie nguo, nipikie, nifanyie nini, akishakula amelala pale katika kochi, amenyosha miguu, utadhani kwamba ametoka kukandwa pale, anasema kwamba nitoleze vikombe hapa, mimi natazama runinga na nini, nakwambia kwamba anakwepa chuo cha ndoa. Mimi nina hakika huyu jamaa hakumpa talaka kwa upishi wa pilau peke yake. La hasha. Na ukiona kwamba wakati ambapo mmeo anakataa chakula chako, yeye anakuja nyumbani anasema kwamba anshashiba, wewe umejua mkula wapi? Kuna wengi siku hizi wanaambia mmeo, jamani, ndoo na chipsi, nunua vibanzi, kuku, kuna soda kwa friji na nini.
Muhimu.
Nakwambia kwamba Kiafrika unaharibu.
Pizza.
Unaharibu. Maana yake huyu mmeo anapitia kule, labda kuna mwingine ambaye amejua kukamata mwiko vizuri, kukoroga sima, kuisonga vizuri hadi aipike iwe kama keki. Akimletea anakuambia, hata anamkaribisha vizuri, anamwambia kwamba mme wangu samahani jamani, umechoka. Wakati ameingia umechoka, utaanza na nini? Utaanza na kukoga, utakunywa uji, utafanya nini, ama utaanza na nini? Chochote unachotaka kuanza nacho, jamani, ndio iko hapa. Wewe mwenyewe ukienda kwa nyumba wewe unapata kwamba yule mwenyewe yule mwingine ni kazi yake ni kuangalia runinga, yeye mwenyewe amenyosha miguu kwa kocha anakusubiri wewe, ama anatoka kule unakwambia kwamba mume wangu nimechoka, namtoka kazini. Nakwambia kwamba hapo ndio zamani. Hata ukipewa talaka, mshukuru Mungu amekupatia talaka. Wengine akupe talaka la.
Washtua kwamba na nyumba ndogo, na ile nyumba ndogo imekuwa ndio hiyo hiyo. Wakati utakuta sema nasikia kwamba wewe mtembe na mume wangu, je, mume wangu atakwambia kwamba ulishindwa kumlea, ulishindwa kumpikia, ndio maana yake niko naye. Maana yake mwanamke wakati ambapo anatongozwa na mume ameoa, atataka kujua juu chini, kwa nini huyo anatoka kwake na kuja kwangu? Kuna kitu fulani ambacho amemtoa, atataka kujua, atamdadisi huyu mwanamume, atampatia siri zote. Wewe anakuambia kwamba hapa nikifika wanizungumzia vizuri, wanipikia vizuri, wanifanyia nini jamani, wanikaribisha nyumbani, na hisi niko nyumbani jamani. Yule kule akijaribu kupiga simu, ile matusi ataambiwa, atavuraga mizigo peke yake, atoke aende kwao akilia, hajapewa talaka, anasema kwamba mimi nimeenda nilichokiona. Kwa sababu tatizo ni nini? Alikwepa chuo cha ndoa. Chuo cha ndoa wakati ambapo umekuja wewe mzima tu uko pale kwa ndoa ushaolewa, unataka kuanza chuo cha ndoa, wewe mtu mzima, itakuwa ni vingumu sana. Samaki mkunje angali mbichi. Naam.
Nimekusikia ulivyosema Abdalla Mambo, na hoja zako naona ni nzuri, lakini dunia twaishi ni ya kileo, mambo twafanya ni ya kileo.
Naam.
Kuna shida gani? Mimi mwenzio ninatamani pizza, nikakwambia ukitoka ofisini njoo na hiyo pizza angalau tukala.
Hapo sasa.
Kesho labda tunchoka, tuntoka kule shule kulikuwa na shughuli shughuli, tukapita angalau tukachukua hivyo vibanzi na kipande cha kuku, haya tukajistiri. Kuna shida gani? Angalau mara moja moja na mimi pia nikapumzika shughuli za jikoni.
Mwenyekiti, bi mwenyekiti, mimi nakwambia kwamba hapo umesema vizuri sana. Umeongea kama mhadhiri. Ni ukweli tunafanya kazi sisi sote. Nimekuja nimchoka. Pale kama mnafanya kazi nyote, huyu mtoto, huyu mke ambaye ni mkeo, inafaa ajue ya kwamba huyu mume wangu anapenda nini, anataka nini. Mjakazi yule nyumbani mweke hapa bampa tu bampa. Jamani, wakati ashapika, jue kwamba ameandaa chakula kizuri. Wewe mwenyewe kama mwanamke wa boma, mpakulie mmeo. Usije kumwachia mjakazi ende na anamwandalia mmeo chakula, anampakulia, anampigia pasi, anamwambia leo baba Brian, mimi leo nimekutolea hii, utavaa hii, nakwambia kwamba hapo ni artware unaleta katika nyumba. Wewe mwenyewe kama mkewe, nyinyi nyote mnafanya kazi mmechoka, nimekubali. Maanake siku hizi maisha yamebadilika, sio kama ya kitambo. Lakini ninachokisema jamani, hakuna furaha, ni mahaba. Mke wangu ananipakulia chakula, ananiandalia chakula, ananipatia. Yule mjakazi amefanya kila kitu, ndio. Wewe mwenyewe hakikisha kwamba umenipatia karibu mume wangu. Najua kwamba umechoka, sio umefanya, lakini yule nguo zangu wewe ndio uandae nguo zangu, sio yeye, sio yule, sio mjakazi. Anajua kwamba nitavaa nini. Yaani nikaambiwa kazini, you look very smart. Na nasema kwamba shukrani nitapatia nani? Sitakupa wewe, nitamwambia yule ya kwamba wewe basi waje kunitunza. Maana kuna Chama cha Mapinduzi. Wewe kama mke wangu
Kishindwe.
hakikisha ya
Kishindwe.
hakikisha uko karibu na mimi kila wakati. Hakikisha kwamba umeniandaa. Hakikisha kwamba umemweka huyu mjakazi kwa laini. Mwambie kwamba huyu mume wangu asubuhi anakula sima, akuli uporo. Huyu mume wangu anakunywa chai moto. Yeye usimpatie chai baridi baridi. Onja kwanza ujue ananiletea nini. Labda unajua wengine wanafanya kisirani kisirani tu. Analetea chai ya sukari ya Korea. Naye anajua vizuri sana. Alafu anakupatia kwamba wewe mpeleke sana, anajifanya kihelele, wacha mpeleke. Ashaharibu mambo. Wewe mwenyewe onja kule mwanzo jikoni kwamba unajua hii iko sawa, iko sawa, wacha nimpelekee. Leta mwanake, nyumba ni yako, si ya mjakazi. Wanao pia wachunge wewe mwenyewe. Ukija unakaa nao chini unakuja mapema. Ukichoka jamani, kazi ni kazi jamani. Nyumba ni ya mke, sio ya mwanamume.
We? Aya, kama watu huzaliwa tena raundi 2, mimi naomba nizaliwe mtoto wa kiume, maanake hapa kwa kike naona isha kwa ngumu.
Na
Mtazamaji naona baadhi ya watu.
ngoja niongeze kidogo hapo.
Naam mama, naam.
Pia ni kweli siku hizi watu wote wafanya kazi na unaweza kubali na mume wako pia ataridhia. Na wewe siku kama ile ya Jumapili unafanya wewe mwenyewe ndio unaingia jikoni, unaandaa, unampikia masheteshete. Hata karoni, hata kila kile cha mfanyikazi, ajua mke wangu ajua kupika. Unipikia ni vile sote twatafuta ndio tuendelee na maisha ya mbele. Siku hiyo na wewe siku yako kuingia jikoni, andaa kama mtoto wa kike, mwandalie mume wako vizuri kabisa, usiache tu apikiwe mfululizo. Na pia kama vile umesema kimapenzi ni sawa Kadzo kusema saa ingine mwatakana mule vyakula kama hivi kuku, hata si vya kuleta nyumbani, unapanga ratiba yako vizuri.
Kweli.
Kama ni Jumamosi moja ama kuna holiday, unaambia mume wako twende tutoke nje, nendeni kule muule na watoto wenyu, ndio kuzidisha mapenzi. Mfanyikazi pia kama itawaruhusu kwenda naye ni sawa, ataelewa. Yani wamwambia kwa vitendo, sio kwa mdomo. Atajua mke wangu anipenda, siku hii tuenda nje tukala tumechoka. Siku ya Jumapili amejipanga, siku za holiday mwenyewe aingia jikoni. Hapo pia inasaidia kumfanya ule mtoto wa kiume aridhie.
Naam. Ni muhimu pia kujua kwamba sikio la kufa huwa halisikii dawa. Kwa hivyo utafanya yote, lakini kama sikio ni la kufa, hivyo hivyo halitasikia dawa. Na mtazamaji, wengi wanaweza kushabikia kipindi asubuhi ya leo. Na mwana nani huyu anasema yeye ni Stanley Menza kutoka 001, anatizama Kudzacha asubuhi ya leo. Alumasi Jackson anasema kutoka Biafra Isili, shukran sana kwa kutizama. Peter Okomoli anasema yeye yuko upande wa Mumias anatizama. Kuna eneo moja siku zote huwa nilikuwa naona ni joke za Zulekha, lakini leo nimethibitisha kwamba hili ni eneo. Daud Abdullahi Jilo kumradhi, anasema anatutizama akiwa maeneo ya Garbatulla. Nashukuru sana watazamaji wote kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Isaac Otieno anasema anatizama akiwa Wagwe Kapio, Homa Bay County. Shukrani sana. Kumbuka mtazamaji, unaweza zungumza nasi kupitia kurasa zetu za Facebook, KBC Channel 1 TV ndio tupata kwenye Facebook. Mimi ni @Kadzo Mungela, mwenzangu ni @Kamche Menza. Abdalla Mambo sijui kama kwa Facebook, lakini tutamtafuta baadaye baadaye. Mama Liwaza siku zote hata mitandao ya kijamii.
Niko KBC Channel 1, wakinitaka watatumbukiza hapo.
Kweli kabisa, hata simu ya mama ni katululu. Hata kitabu na mtu mwenyewe anasema kwamba analog ina shida zake. Lakini tukirudi kwenye mjadala asubuhi hii ya leo mtazamaji, kulingana na gazeti hili, maanake nilikwambia kwamba hii story si yangu ya kutunga, iliweza kunakiliwa katika gazeti Daily Nation siku ya Alhamis, mwezi huu wa Oktoba mwaka uliopita. Nilikuwa napitia tu kumbukumbu zangu. Sasa tukiangalia huyu mume alisema kwamba alimpa talaka mke wake ama anataka kuondoka katika uhusiano huo. Kisa na maana ni kwa kuwa anahisi kwamba huyu mwanamke ana njama ya kumuua kupitia upishi wake mbaya. Yaani yeye hana cha tafadhali, kama ni chakula cha asubuhi ni kibaya, kama ni cha mchana ni kibaya, cha jioni hata ndo kabisa ndo hiyo ya kutiwa mpaka supu, na mambo hayatiwi supu.
Jameni, jameni.
Je, unahisi kwamba Kamche, upishi ama kuna vitu ambavyo mke ambaye anafanya ambaye ameolewa anafanya katika nyumba yake ambazo ni kusudi tu, ni kama ambaye yamfanyia kusudi yule mume ili aweze kumuondokea?
We. Kazo, kabla nijibu hilo, acha nione jumbe. Naona kuna jumbe mbili tatu hapa. Antimothy anasema natizama kutoka 001. Alafu Wycliffe Musonye anasema sio vizuri kutalakiana kwa ndoa kwa sababu ya kupika chakula visivyo, bali mfunze mpenzi wako kupika chakula kitamu utakavyo wewe na mpenzi wako, kwa ndoa yenu idumu zaidi. Sasa Kadzo, swali uliloniuliza mi pia nataka nijiulize swali hili. Kama huyu mume yaona mimi sijui kupika, asubuhi nampikia mashendea, mchana nampikia ndivyo sivyo, jioni hata ndo nimeharibu kabisa. Yeye yajua kupika yeye mwenyewe kwanza, basi si anifundishe. Kama leo asubuhi naamka napika chai yangu, sikuiweka, pengine yeye apenda chai ya tangawizi, mdalasini, pengine iliki, mi pengine ninapika chai yangu kavu. Kuna ile chai ambayo yasemekana ndefu, ile ambayo ina maji mengi na maziwa kidogo. Kama mume wangu hapendi hiyo chai, ama kama yeye yapenda iekewe vihodohodo, mdalasini, penye dania, penye nini, vingine hata ni black pepper pia tuwaweka humo ndani. Kama yataka vile basi aniambie, jameni, pika hivi. Mimi kama nimepika chakula hujakipenda na hujaniambia na huo mwenyewe hujanifundisha, ukaniambia Kamche umpika hii chai, lakini mimi napenda chai ya maziwa mengi bana. Wallahi ukinidhulumu utakuwa umenikosea. Wallahi, wallahi ukinipatia talaka utakuwa umenikosea. Manake mimi nilivyofunzwa nyumbani kwetu, chai yapikwa hivi, angalau lazima iwekwe kailiki, ka mdalasini pale, katangawizi kidogo.
Naam.
Hivyo ndio ninavyopika chai mwenyewe nyumbani kwangu. Nitapika chai ile nitaiweka vile. Leo hii tumeoana, ninakupika ile chai, unkunywa ina tangawizi, hujaipenda unyamaza. Kumbe kwa rekodi yako waandika Kamche hajui kupika chai. Kesho ninapika chai naiweka maziwa mengi, hujaipenda, wewe unapenda chai ya maziwa kidogo, weka kwa rekodi yako Kamche hajui kupika chai. Siku ya pili hiyo.
Siku ya tatu ninapika chai, pengine ninaiweka na kati masala ina vihododo vyote pale, waandika Kamche hajui kupika. Ikifika wiki wewe rekodi zako zasema tu Kamche hajui kupika chai, na hujaniambia kama Kamche hii chai unavyoipika sipendi, nataka maziwa kidogo, nataka chai yenye haina spices. Nitakuelewa, nitakupikia vizuri. Mchana mimi najua chapati nikipika na iwe laini, kumbe mwenzangu wewe unzoea zile za kuvuta, zile za kufanya kuvuta hivi. Mwenyewe nazoea kupika chapati laini, kumbe wewe huipendi.
Shabash.
Pilau mwenyewe najua nazoea kuweka spices vizuri, kumbe hupendi spices nyingi. Kadzo, tuelewane. Mwenyewe kwetu ninafundishwa nikipika nini, nikipika kama ni wali wa nazi, kumbe wewe nazi hata haikufurahishi. Kuna wengine wanapenda nazi, wengine mimi ninafundishwa naweka nazi vizuri, shapenda nazi ikole kabisa, wewe hupendi. Hujaniambia Kadzo. Kwa rekodi waandika tu kichakula nguka mche hajui, mchele hajui, sijui nini hajui. Kesho wajaniambia sasa talaka ndo hii mama, nakuwa nikirekodi kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi mpika. Hujanipikia chakula changu kizuri. Hujaniambia kama ulikuwa hupendi ama si kitamu. Kadzo jamani. Abdalla, mkitupa talaka katika hali kama ile jamani, ela mwatupenda kweli?
Naam.
Manake wanaume pia hawana dogo. Kadzo, jambo lingine kwamba wanaume hawana dogo, hawana dogo. Hata ungetafuta nyumba ndogo. Ungetafuta nyumba ndogo kwa sababu Kamche alikuwa hajui kupika.
Siku zote nawaambia wakwenda ni wakwenda, msafiri ni aliyekuwa bandarini, huyo nilipata kwa bandarini mwachapa popote.
Ulimueleza. Hawana dogo. Hawana dogo.
Mtazamaji, tutapumzika kidogo angalau nipate tama la maji hapa studioni. Tukirejea tutakuwa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na mjadala huu. Je, mke ambaye hajui kupika anapaswa kupewa talaka? Mke ambaye hajui kupika anapaswa kupewa talaka ama ni ndo tuvumiliane? Unajua kwa hali zingine angekuwa yuapiga anapigwa, mama angesema avumiliwe. Angekuwa mume hampi pesa mkono birika, mama Loza angesema vumilia. Sasa ninashangaa hapa na kutolea wali mbichi, mbona usivumilie? Mbona kuna double standards? Mtazamaji usibanduke, hii ni Kudzacha. Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Iwapo ndio mwanzo unaungana nasi, karibu. Hii ni Kudzacha. Tuko katika awamu ya Mduara Maliwaza tukizingatia swala zima la mke ambaye hajui kupika, ni apewe talaka, ni afunzwe. Ndio mjadala ambao tuko nao asubuhi hii ya leo. Nikipitia kwanza jumbe ambazo nazipata kabla sijamrushia kibao mwenzangu Abdalla Mambo upande wa pili, maanake kumbuka kuna swali ambalo alikuwa ameulizwa na Kamche kwamba wanaume siku zote wana ila, yani hakosi sababu, akiamua kwamba leo nakutafutia sababu ataipata. Labda ni jambo ambalo kidogo tu umepitiliwa na mkono. Kuna mtu aliniambia, lakini kabla sijasema ngoja. Isaac Otieno anasema kwamba huyo mtu alikuwa na yake bwana. Kuna mtu amepata ambaye anajua kupika pilau, ndivyo alivyosema, sio mimi, kumshinda yule ambaye ako nyumbani. Sasa imebidi ampe mke wake talaka, maanake kuna mtu anajua kupika pilau. Kwako Abdalla Mambo upande wa pili ya studio.
Huyo kwanza ashachoma.
Bimenza, naomba nikwambie kitu kimoja. Wakati ambapo mwanaume amemuoa mwanamke wakaingia katika kitendo cha ndoa ama katika kuishi pamoja kama wanandoa, kuna makosa kubwa sana mwanaume anaweza fanya ama mwanamke anaweza fanya ni kumlinganisha mkewe na wengine kwa kila njia yote lile. Vile vile mwanamke, cha msingi mimi kitu na bado nakataa ya kuwa huyu mwanaume hakumpa talaka kwa siku moja. Labda ilikuwa mazoea. Manake kama unasonga sema vizuri, vyakula vingine unapika vizuri, lakini hii moja peke yake ikikushinda ni vingumu sana. Siwezi kukubaliana na wewe ya kwamba alipewa talaka sababu ya hiyo peke yake. Alikuwa na mazoea.
Huyu mtoto wa kike alikuwa na mazoea, aonekana upande wa jikoni hiyo wizara alikuwa vizuri, alikuwa na ile anaelewa vizuri. Alafu unajua pia vile vile kuna kitu kimoja, ukipata kwamba mkeo kidogo amelemewa kwa njia moja, maanake hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. Ukipata ya kwamba kidogo ana tatizo sehemu fulani, unaweza ukamrekebisha kwa njia ya mapenzi. Unaweza ukamwambia, jamani, mke wangu, wacha leo nikusaidie, najua umechoka, wacha nikusaidie, na uhakikisha ako pale. Maanake mwanamke akiona kwamba unataka kumpatia ushindani upande wa mapishi, nakwambia kwamba huwa haisi kama hakuna uhuru kwa hiyo nyumba, atakasirika. Kwa hiyo sasa wewe utumie ujanja, vipi nitamwambia? Usimwambie kwa dharau, usimdhalalishe. Wewe mwenyewe kama mwanaume enda pale, kama unajua. Maanake wanaume wengi hawajui kupika. Kama wajua kupika, basi nenda pale jikoni, mwambie mke wangu leo mimi leo ndio chief chef, njoo. Atakuja. Akija mwambie, unaona tunaanza hivi, nataka mimi napika na kazi yangu koroga kama ni supu, wewe mchuzi, alafu kisha baadaye fanya vipi? Onja. Katika masuala za mahaba mahaba pale ni mnacheka nini, muandalie sasa basi mama naomba ule. Ukipika hivyo mara mbili tatu, kwa akili yake atabaki akisema kwamba imekuwa hivi. Lakini mimi nakwambia kwamba vile alivyosema bi mwenyekiti kwamba sikio ya kukufa hasikii dawa, ni ukweli. Kama huyu ajui kupika yenyewe na anakuwa na shingo ngumu, ni mtoto wa kike kibriti ngoma pale ndoa ikaliki. Nakwambia kwamba hatapewa talaka, yeye mwenyewe atajigura na atatoka, ataenda zake. Maana ile pale nakwambia kwamba mwanaume akishakuwa msununu ni mbaya sana. Lakini kama unajua kupika, kile kitu inafanya mwanaume afurahie ni chakula, usafi, kuongea na nini katika nyumba. Lakini kama hizo zote haujui, jamani, utakaa vipi? Hamwezi kukaa wanaume wote kwa nyumba kimoja. Itabidi ya kwamba mmoja atoke, basi amani ipatikane. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kike, jua sekta yako wewe.
Sasa uvumilivu uko wapi hapo Abdalla? Maanake lazima ndoa iwe na uvumilivu siku zote. Wewe ndo mnatuhubiria hapa ndani.
Ni kweli.
Ndoa lazima iwe na uvumilivu. Oh, hakuna pesa, kazovumilia. Oh, sijui sijafanywa nini, kazovumilia. Sijui kupika, inaitwa utavumilia. Maanake ndoa ni kuvumiliana. Sijui hujui, ni tuvumiliane. Sivyo Abdalla?
Kanzo naam.
Alafu pia Kadzo kidogo kabla Abdalla uchukue.
Naam.
Kadzo, kwenye ndoa ama pale nyumbani kama ulivyotaja kuna wizara tofauti tofauti, inaweza kuwa wizara ya jikoni, kwangu mimi sina ushabiki, lakini pengine wizara ya usafi nina usafi, pengine wizara ya kule kwengine pia najiweza.
Naam.
Sasa si unihurumie basi, angalau uvumilie tu hii wizara nyingine yenyewe. Maanake hata wewe hauko kamili Abdalla Mambo, pia wewe utakuwa hauko kamili, tuambiane ukweli, hakuna ile kamili.
Kabisa.
Mimi pia ninayo nayovumilia kwako, nayo nayoyavumilia, kwa hivyo wewe pia nivumilie.
Wajua.
Hapa Nyembo Majidi, mtazamaji mmoja hapa anasema, naitwa Isa kutoka Mombasa.
Naam.
Kadzo, hata sisi wanaume tunachangia. Kama mke hajui mfundishe, sio unaleta sheria wakati wewe mwenyewe hukijui. Hapo nafikiri amekosea tu, lakini anasema kuna wanaume wengine hata chai pia yenyewe hawajui kupika.
Bila shaka wanaume wengi upande wa, unajua zamani, wacha nikwambie jambo moja. Zamani mwanaume ukionekana kwa jikoni na kuambia kwamba ungepigwa vibaya sana. Ujikoni umeenda kufanya nini kwa jikoni? Ilikuwa inajulikana hiyo dhana ilikuwa ni ya zamani. Jikoni ilikuwa imejulikana ni ya watoto wa kike. Sasa wewe kule umeenda kufanya nini? Mwanaume alikuwa na sheria zake, alikuwa na jukumu ya kufuatilia katika nyumba, lakini jikoni usafi na nini ilikuwa ni watoto wa kike. Hiyo iliisha. Wakati huu hata wanaume wanaingia katika jikoni. Na mimi naomba nikwambie jambo moja. Ukipata mwanaume ambaye kwa usafi anakuzidi, ukipata mwanaume ambaye upande wa upishi anakuzidi, wallahi ladhina nakwambia kweli ndoa itakalika.
Hapo nakubali.
Kwa sababu mwanaume akiwa msafi zaidi anataka kuvaa vitu nyeupe, atakukosoa kila mara, na hiyo ndio itakuleta usununu katika nyumba, atakuwa anakasirika. Mwanaume afai awe msafi zaidi kuliko mwanamke. Mwanaume afai ajue kupika sana kuliko mwanamke. Mwanamke ulipewa hiyo jukumu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake wewe jikakamue, utafunzwa Ndio, kuna wengine hata ufunze, hata umwambie vipi jamani, nakwambia hali ni ile ile. Ukija na wageni wako umekuja kutembelea, unafanya nao kazi, wacha tuende kwa fulani. Ukiletewa chakula unasema kwamba mama yangu itakuwa vipi? Umeenda mashambani kuna kitu imetendeka kama matanga ama sherehe fulani, wewe tuende. Wewe sasa kufika kule watu wamefunga kanga. Unajua raha ya mwanaume ni kuona mkewe anakanyaga kwa aste aste kama tausi kwa boma, ameenda kwa jikoni, ametoka, amebeba maji, anafanya nini, anasonga sima, hapa naona raha, anasema kwamba zamani nakwambia hivi, nikikutongoza nimekupeleka nyumbani kwetu, wazee wanakaa pale wanasema kwamba tunataka kumuona kwamba mke ambaye anataka kuolewa kwa hii boma. Wewe utaitwa kule, utaambiwa fulani yeye ndo ukija unakwambia hebu nenda pale kule langoni, ile kondoo inalia nini? Kumbe wanaangalia jinsi unavyokanyaga aste aste. Anasema kwamba basi huyu ametosha huyu, baba umepata jiko.
Kumbe kukanyaga pia nayo. Tutaselelea nakwambia.
Naona wengi wanaweza kushabikia mjadala wa asubuhi ya leo. Nancy Wanja anasema natizama kutoka Mnarani, chakula tutaoda tuletewe kwa nyumba. Pia yeye atafute pesa aache kulia hapa eti sijui kupika. Timo Van Di Maria anasema ni kati ya zile sifa za kuwa mke bora, kwa hivyo ni lazima ujue kupika. Faith Kaliti anasema si lazima, mimi hata sijui kupika chapo na I'm still breathing.
Kama wizara moja sijiwezi, angalia hizi wizara zingine zenye niko sawa.
Na
Na tuendelee, maisha yasonge bwana.
kabisa. Haya, naona Cardiac anasema hili swala hili la upishi linatusaidiaje na kuinua uchumi? Wewe tafuta pesa nani, mambo ya kupika tuachie Kenya Utalii College. Moses Omwenga anasema tuko pamoja hadi tamati kutoka Keroka. Joseph anasema ni lazima kwanza ujue kupika. Number 1 ugali. Number 2 chapati. Anasema this is compulsory. That is the way to a man's stomach. Wacha mchezo nani. Alafu kuna Josephat anasema yeye anatoka maeneo ya Malaba. Anasema yeye ako na bibi hapa town, lakini yeye hajui kupika, wanaishi tu kisoja kwa hiyo nyumba, kuvumiliana. Kwa hivyo ni mtazamaji nukta mseto, maanake anaendelea kusema japo kwamba tunavumiliana, huyu mwanamke hajui kupika, lakini hapa hapa tu mwachie, manake
CNN
Ana nyama ya ulimi.
ana nyama ya ulimi vya
ajua kubembeleza.
jikoni hajui, lakini nyama ya ulimi tu kurusha maneno ndo ameshikilia sana. Lakini pale kwa mapishi anasema anapambana na hali yake. Anasema kwamba sasa huyu nitadili naye kivipi? Nadhani anamuuliza Abdalla Mambo, manake tuambiane ukweli kwamba siku zote unaambiwa yule ambaye amepata jiko
Abdalla mambo hapo.
Naam.
ndiye amepata mke mzuri.
Mzuri.
Sasa sijui kama wanamaanisha jiko la mkaa, jiko la kuni, kama ni gesi,
Jiko la kuoka ama jiko la kuchoma ama la kuchemsha.
sijui. Lakini wanasema kwamba yule ambaye amepata jiko basi amepata kitu kizuri. Huo msemo wanamaanisha nini, Abdalla Mambo?
Asante, asante sana. Mtoto wa kike wakati ambapo yeye bado ni kitimutimu, haja balehe, ni msichana. Wakati ambapo ashabalehe, ambapo sasa anaweza akaozwa, kuna umri fulani akifika anaweza kaozwa, hata serikali inakubali, ndio huyu mnaweza mkamuoza. Watu wa kijijini wanasema huyu jamani, kuna kondoo yuko fulani inaweza ikaibiwa ipelekwe katika zizi fulani. Ujue kwamba huyu mtoto wa kike sasa, wakati ambapo kwa katika hali ya kuchumbiana, hapo anasema kwamba nimepata jiko. Ili jina jiko ilitokana na mwanamke kwenda kulea, kutunza mwanamme. Maanake wakati ambapo nimekuoa wewe, vyakula vyote vimetoka pale jikoni. Kwa hiyo wewe ni sura ya jikoni. Ndio maana yake mtoto wa kike wakati ambapo amefika katika hali ya kuolewa anaitwa jiko. Naye Mwenyezi Mungu akaongezea kwa kusema kwamba yule ambaye amepata mke mwema inatoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu anakupatia. Ni Mungu amesema jamani, sio mie.
Kwa hivyo jiko mwema, jiko nzuri ni mtoto wa kike na inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu pekee yake anaweza kukupatia. Bi mwenyekiti hawezi kunipatia msichana mzuri ambaye ni wewe. Utampigia debe useme kwamba Abdalla, mimi nimeona mtoto mwingine rafiki yangu tunasoma naye na nini na nini, mchukue. Lakini kwa kitabia Mungu anasema kwamba huyo akufai. Mungu anakataa. Lakini kama ni mzuri, Mungu atapiga darubini, atanielekeza, nitamchukua. Ndio maana yake anaitwa jiko. Mwanamke ni afya. Mwanaume akioa inafaa hali yake ya kiafya ibadilike, na haiwezi kabadilika na kununua vibanzi katika kwa mahoteli. Unasema kwamba kuja na vibanzi, kuja na nini. Mwanaume kazi yake mtazamie tumbo, mwangalizie tumbo, ashibe. Mwanaume awe ndume. Sasa pale katika nyumba wewe ni jiko, kwa sababu kama si wewe jamani, nitashiba vipi? Nitakula vipi? Si vizuri ya kwamba mimi nimeenda hotelini na kula kule, ile hali na mke kwa nyumba. Hapo kuna kasoro. Inafaa wanaume tambo wanakula kwa hoteli. Hata aliko na rafiki yako, ikifika wakati wa ukienda nyumbani, onja kidogo, uache nafasi. Ukifika kwa nyumba, mwanamke mjanja, mwanamke ambaye anapenda ndoa yake, akifika mmeo, ulikula wapi? Mbona ulikula nje? Kwani mimi chakula changu si kizuri? Lazima ulete shida, ndio ataona kwamba ule jamani kwamba ni simba, mimi lazima nile nyumbani. Manake chakula chako ni kizuri. Mwanamke wakati amekupakulia chakula, kabla hujakula, yeye haizi anza kukula, anakuangalia mwanzo. Akiona jinsi unavyopata hiyo chakula kwamba anaipata kwa utamu, unaona, anaona kumbe chakula changu ni kitamu. Lakini wakati ambapo wewe unakula tu chakula, mwanamke ajali, lazima hajali una chakula wewe mwanamume.
Unajua Abdalla, mambo umezungumza vizuri, lakini ni tukubaliane katika kauli moja. Ndiyo, ukioa ama ukiolewa lazima kuwe na mabadiliko fulani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hata mimi ile siku nitaenda kwangu ni kuwe na mabadiliko fulani. Yaani mazuri mazuri.
Naam.
Lakini tukubaliane kwamba kuna wanaume hata umlishe mafuta ya uto bado ni nambari hapanuki, habadiliki. Labda useme abadilike katika mavazi, maana kuna watu kama mpiga picha mmoja hapa simtaji sana, anaitwa Ukinyi hapa iwezekani.
Lakini wamuonaje kwa sura anamerameta? Ndio.
Unaweza, ni kweli
Sio amepaka mafuta lakini
Mabadiliko lazima, mabadiliko.
hajapaka kazo huyu, hajapaka mafuta.
Amenyoka. Ukimwona anametameta, anavutia akiwa mbali.
Macho tu unajua anakula vizuri, anavaa vizuri, analala vizuri, anazaliwa watoto wazuri. Pale ndio unene wake ulipo pale.
oh, amenenepa kwa ndani.
Kwa ndani watoto wako sawa, wamefanana yeye, wazuri, walindwa vizuri. Akitoka hapa kung'ang'ana na ili likamera yuala, mwili ukanyoka, ukafikiri hapa kama mafuta kama ulivyosema.
Naam.
Hiyo ni mke kujua.
Lakini huyo apaka mafuta nimemwona.
Mimi Kadzo nikikwambia vitu vitatu kwa mtoto wa kike hivyo kuwa navyo, na kwa wanaume pia ndakupa vyake. Mwanamke kwanza usafi.
Naam.
Kwanza jambo usafi sana. Ukiwa kwako kusafi, mume wako si rahisi kukimbia kimbia nje. Akiona tu nyumba vile iko safi, umemvutia, atakaa pale kutizama mpira mwenyewe polepole. Kama ataona atakuudhi wewe, ndio pale atatoka kaangalie mpira nje, lakini hata utaridhika juu pia ruhusa ataomba, kwa sababu umemwandalia sitting room, kuna pahali pake pazuri, umemwekea kijigodoro chake kidogo pale, umekitengeza, umetia udi wako, anakaa pale na pilo zake na vitoto vyake vya mpitapita pale visafi, yuaona. Kutoka mwanaume hapo ni ngumu. Hata awe hao wasikio kubwa ndio wale waona wenda wakarudi, hata wakiwa na miaka 40 nje huko nje wakarudi. Manake yote yale wanafanyiwa si kama yale wewe umefanya.
Naam.
Jambo la pili, mwanamke kupika. Unavyopika vizuri mwanamke wako, mume wako umemfunga na kufuli. Manake hii onja onja ya nje, hii kwenda uteli uteli, ndio umempa nafasi mume wako kwenda kutizama wenye kujua, hapo hapo ndio akikaribishwa akaangiwe ndio ankwenda. Kwa hivyo ni jambo muhimu mtoto wa kike ujue, na kama we utaona hujui, kuna mambo rahisi ya kufanya, unatumia tu akili. Mume wangu nitafutie mfanyikazi kama wewe wajua watu wa Mombasa, ndetee mmoja kama hayo kukanda unga maamri, wataka ujuzi, ndio utoe amri lenye kufura, amri lizuri, aje akuajirie, ujue ya pale pale, hata wewe kupika utajua kwa muda rahisi.
Pale pia utakuwa umestiri nyumba yako. Jambo la tatu na ndilo jambo muhimu sana kwa mtoto wa kike, bedroom yako.
Aya, ziwe hapo. Zuia hapo mama, zuia, zuia, weka full stop. Sami Charo anasema kweli wanawake wengi wameachia wanaume zao wafanyikazi, hawajibiki kwenye nyumba zao. Nikirono anasema ole wako kama hujui kupika. Ngoja upike alafu ukiharibu utaona utakila chote pia. Haya, Autariga anasema good morning KBC. Niko on board, have a happy Friday. Mduara wa Maliwaza anotizama nikiwa Karen maeneo ya Nairobi. Daudi anasema yeye hatachoka naye, kama ni kuoda ataoda hicho chakula, hakina neno. Lakini yeye department zingine, tumesema wizara zingine, wizara ya usafi, wizara ya kuwa mkarimu, wizara yani wizara zote zile za nyumbani uwe sawa.
Wizara.
Kama hujui kupika ni sawa tu, yeye ataoda, haina shida. Haya, Voina Baraza anasema chakula haiwezi fanya mtu akapewa talaka. Lazima kwamba upendo kwa ile ndoa ilikuwa hakuna tena. Anasema kwamba Alfred Oyua anasema kwamba kupika, kufua sio sana, lakini makelele makelele na vita vita na vitisho tisho, hiyo ndo hataki kwenye ndoa yake. Kwamba wewe kama hujui kupika ni sawa tu, haina neno. Haya, kuna Jaduong Dala anasema kwamba huyu Abdalla Mambo ati anaharibu maneno hapa kwa nyumba yake, sitaki mambo yangu tena. Haya, anasema kwamba chakula kizuri kina amani sana ya roho. Alafu anasema Bi Maliwaza yuko on point. Mtazamaji, ni baadhi ya maoni ambayo tumeweza kupata asubuhi ya leo. Tumeweza kuona pande mbili tofauti. Kuna wale wake wanasema kwamba ni muhimu kwamba mimi na wewe tuvumiliane, maanake huenda kwamba wajua Mungu hupatia watu vipawa kulingana na jinsi anavyoona. Labda mkeo ni mkarimu, ni mpole, hana kelele, ni msafi, lakini hapo kwa mashakura utakula hiyo shakura. Ni tuvumiliane, maanake alivyosema mwenzangu Kamche Menza ni kwamba na wewe pia kama mtoto wa kiume una mapungufu yako.
Si ndio? Department.
Kwa hivyo kama mimi navivumilia, ni muhimu wewe univumilie kama mume wangu. Siyajui hayo, mimi siku zote nasema uvumilivu wangu nilipewa hiyo department nilipunguziwa. Kwa hivyo kama unaviweza vifanye. Siku zote kwenye Kudzacha tunasema kwamba sisi letu ni kukutoa wewe taka la masikio yako pale nyumbani, ni kuchukua kinachokufaa, kisichokufaa potelea mbali. Kama hajui kupika huvitaki, paondoke. Kama huna uvumilivu kama Kadzo, usikae. Kama hutumiwi fea kama Kamche, fikiria mara mbili.
Lakini Kadzo
Naam.
kama ni wakwenda na aende mapema mapema. Asingoje miaka miwili tumekaa, miaka mitatu hadi ndio yuenda leo. Kama wewe wakwenda mwezi mmoja tu tukiwa naenda ni ya nyumba.
Usikubali complain mtoto wangu.
Kama sijui kupika toka na mapema.
Mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwenzangu Kamche Menza, Abdalla Mambo, Bi Maliwaza, shukran sana, tukutakia wikendi njema, barikiwa.